Upande mwingine ni kwamba mgonjwa aliyekuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta alipoteza maisha yake kwa kuuawa usiku wa kuamkia Ijumaa. Mgonjwa huyu alifariki kwa kukatwa shingo huku sababu za tendo hili zikiwa bado hazijabainika. Ripota wetu Dorcas Feni anatuarifu zaidi.
Mgonjwa huyu kwa jina Gilbert Kinyua ambaye alikuwa kwenye wadi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta alitendewa unyama wa kukatwa shingo na kuuawa na mtu asiyejulikana, na hakuwepo mtu yeyote aliyeshuhudia kitendo hicho, kwani kamera za CCTV pia hazikuwa zinafanya wakati huo, jambo ambalo linaibua maswali mengi kote nchini. Familia ya mwenda zake Gilbert Kinyua wanasema kuwa mpendwa wao alikuwa anaugua vidonda mwilini na wala sio ugonjwa wa kiakili, huku sasa wakitaka kujua nini kingesababisha mauaji ya Gilbert ambaye hakuwa na shida na mtu yeyote.
Tulimleta huko sababu ya wounds zenye alipatanga akiwa admitted in St. Mary, akafanyiwa operation, zingine zikapona, zingine tukaambiwa zita take long sababu zilikuwa mahali secret.
Susan Wanjiku ambaye ni mkewe wa Gilbert amekumbwa na huzuni mwingi baada ya kumpoteza mumewe na kuachwa na watoto mayatima, asijue la kufanya wakati huo mgumu, akiongezea kuwa alijua mumewe alikuwa kwa mkono mzuri katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambaye lina ulinzi mkali hasa kwenye wadi mwenda zake alikuwa, bali hakutarajia tendo hicho cha ajabu.
There is no way patient wako saba kwa hiyo ward na hakuna hata mmoja hivi alisikia hiyo kitendo yote. Kama hii mara ingine hata akitaka kitu wanaonanga hata kwa sign ama na hawalalangi wote.
Nikiripotia makala ya michipuko ya wiki ya 103.9 MUFM, jina langu ni Dorcas Feni.